Katika ustawi wa jamii yoyote ile, moja ya jambo linaloleta nishati ya furaha kwa watu ni pale panapokuwa na usawa. Angela wakati akiwa msichana hakupata bahati ya kuona huu usawa, bali alipitia manyanyaso akiwa msichana wa kazi za ndani, house girl, ikiwa ni pamoja na kuulizwa yeye ni nani. Lakini kwa leo mengi yamebakia kuwa historia, na sasa anapigania house girls ambao wanapitia magumu.
Naitwa Angela Benedicto, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Wote Sawa. Wote Sawa lipo hapa Mwanza, tunajishughulisha na kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani. Tuna ofisi Kigoma na tuna ofisi Kagera, wilaya ya Ngara. Yawezekana tukajiuliza kwa nini nafanya hiki ninachokifanya. Kwa hiyo moja ya sababu inayofanya hiki ninachokifanya ni kwa sababu nilikuwa mfanyakazi wa nyumbani. Na kama tunavyojua katika jamii yetu, kutokana na mitazamo mbalimbali, ni ngumu sana mfanyakazi wa nyumbani kutoboa. Na ukizingatia kwamba mara nyingi wanaojihusisha na kufanya kazi za nyumbani ni watu ambao hawajasoma, ni watu ambao wameachishwa shule, ni watu ambao ndio walibeba ujauzito. Lakini napenda kusema kwamba wapo wafanyakazi wa nyumbani ambao wanatoboa, na mimi nikiwa ni mmoja wapo. Kuanzisha hili shirika haikuwa kazi rahisi. Kwanza kabisa nikiwa ni binti ambaye nilikuwa nimefeli form 4, ni binti ambaye nilikuwa nimetokea familia ya kimaskini, ni binti ambaye tayari nilikuwa nimeshapoteza wazazi wangu.
Historia bora huandikwa na wenye mioyo iliyopondeka lakini shupavu. Yaliyopita si ndwele hata, bali makovu yenye ung'avu wa dira yabainishayo ndani ya machozi yetu ni kama maji ya kunyunyizia baraka za kusonga mbele. Angela amepitia vilio ila yatosha.
Katika kuondoka katika ile kazi haikuwa ni jambo rahisi sana, kwa sababu nilisingiziwa kwamba ninaleta wanaume katika nyumba ya bosi wangu, jambo ambalo sio rahisi. Tunajua kabisa mazingira ya wafanyakazi wa nyumbani. Lakini pia ninashukuru kwamba pamoja na kwamba alikuwa na ajenda yake binafsi, lakini nashukuru kuna ambao waliweza kunitetea wakasema hapana. Lakini nashukuru Mungu kwamba kupitia hii kazi ya ndani yawezekana ilikuwa ni daraja mojawapo la kunifikisha hapa nilipofika. Lakini pia yawezekana ilikuwa ni daraja mojawapo la kuweza kuwezesha wasichana wengine, la kuweza kuwapa kicheko wasichana wengine ambao leo wamekata tamaa. Lakini ninashukuru niliweza kupita hayo yote na mpaka leo kuanzisha shirika hili ambalo nilianza nikiwa chini kabisa, nikiwa sifuri kabisa. Lakini nashukuru mpaka leo nimeweza kujiendeleza hata kielimu. Nina digrii yangu ya sheria, nimeweza kuhudhuria mafunzo mbalimbali, nimeweza kukutana na watu mbalimbali wakubwa katika nchi hii na katika dunia hii. Nimeweza kuajiri watu mbalimbali wakiwemo wasomi ambao nakumbuka msomi wa juu kabisa na masters, lakini mimi kama nikiwa mfanyakazi wa nyumbani nimeweza kutoa ajira hiyo. Nimeweza kutoa ajira kwa watu 22, na kama nilivyosema nimeweza kuongoza ofisi tatu ambayo ikiwa hapa Mwanza, lakini nyingine ikiwa Kigoma na nyingine ikiwa Kagera wilaya ya Ngara.
Angela Benedicto kwa sasa amekuwa mlezi bora, mwalimu bora kutoka kwa msichana wa kazi za ndani, na sasa ni mkurugenzi wa Wote Sawa, msomi, mwanasheria. Ndiyo maana tunasema huyu ni malkia wa nguvu. Mabibi na mabwana, huyu hapa Angela Benedicto, malkia wa nguvu 2024.
Mimi Angela ni malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.